Kisa yeye ndo mwenye nyumba, halipi maji, halipi umeme. Mwenye nyumba anaita, mwenye nyumba na rice cooker, ana friji, anauza maskilimu, mabarafu, umeme mnamjazia nyie. Mwenye nyumba na takataka zote anatumia yeye. Mwenye nyumba anajaza ndoo jaba 10 za lita 20 20. Hii nyumba wageni mwisho wawili, akija watatu utajua mwenyewe mali watu unampelekea wapi. Kajala mama yetu jamani, inapofikia umri fulani kuna baadhi ya mambo inabidi uyaache. Harmonize ni mtoto mdogo sana, na sio kila vita upigane, nyingine inabidi tu uachane nazo, zitakushinda. Mama kashapigika, ana gaga limemkomaa kama vile ya Tazara, uso umemkomaa kama vile kakwepa na bomu, balaa la mji li hapo limefika. Alani wasalani, mtazamaji, kama ilivyo ada yangu, tunakutana tena siku nyingine, ni wakati mwingine tena. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tuko salama, kwa sababu si kila mtu ambaye amebarikiwa kuiona siku hii ya leo. Hii hapa ni Lokoma TV, nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Kipindi ni Shombo ya Koko ambacho kinakuletea mambo mengi yaliyotrend mtandaoni ya mastaa. Tuko hapa tunayadadavua, tunawapa vidonge vyao, tunawasasambua, tunawapa pia na kongole zao. Lakini ndani ya Shombo ya Koko kama ilivyo ada yangu, wanalitwanga, nalichekesha kisha nalipepeta vile vile. Kwenye pepeta leo nataka nikaseme na wenye nyumba, mtafute kazi za kufanya, mwache kusumbua wapangaji wenu. Mimi nikwambia jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fulimu Fulimu, Roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Ukipenda niite ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka hatari, niko kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Nyuma ya kamera yuko Kisingo Grafa, mtu na mapicha yake mjini, ana baya wala hajarogwa. Alana salani, naomba nikukaribishe moja kwa moja, nianze na Kajala, mama yetu jamani. Unajua inapofika time mtu umefikia umri fulani hivi, kuna baadhi ya mambo inabidi uyaache. Tunaona Harmonize alikuwa ametoa audio yake ya nyimbo inaitwa DIX. Kwenye kuitoa bwana, vikaongeleka vimaneno maneno vidogo vidogo mule, vikaingizwa ingizwa nini, lakini Kajala sasa na hashuo lake mama yule akaona kama amesemwa yeye, wakaanza kujirekodi klipu anacheka akatupia mtandaoni. Jamani, inapofikia umri fulani kuna baadhi ya mambo inabidi uyaache, na sio kila vita upigane, nyingine inabidi tu uachane nazo, zitakushinda. Kwa sababu mtu ushafikisha umri kama ule pale, inabidi utulie. Harmonize ni mtoto mdogo sana, yani hampati hampati hampati, hata atembee kifua wazi hapa mpaka Morogoro, Kajala Harmonize hakupati. Wewe kama mama ingebidi uangalie, uachane nayo. Umri ukifikisha miaka 40 mingi nyie, asikwambie mtu tena yule, kwa vile star, kwa vile ajulikana kidogo anajizingatia, lakini ndio ukuta sasa wale wamama wa kule mtaani kwetu Uswahilini, mama kashapigika, ana gaga limemkomaa kama vile ya Tazara, uso umemkomaa kama vile kakwepa na bomu, umri kama ule wa Kajala hajiwezi, hajiwezi, yani sieni yupo tu kama kitumbua, mbele hana nyuma hana. Lakini ukishaona umefika umri ule pale, mambo mengine unaachana nayo, lakini sio kuanza kujitupia mtandaoni, mara umefanya hivi, mara umefanya vile, unataka kuanza kuleta majibizano na watoto wadogo. Jipe heshima yako. Ukishakuwa mtu mzima jiheshimu, na watu wengine pia wakuheshimu. Ndio vile unakuta hata mtu kwenye ma comment kule, watu wana comment mambo mabaya, wanakushusha thamani, wanakutoa akili, wanakuona kama vile nini, ujitambue. Kumbe mtu una akili zako timamu, ni vile tu mtu hawezi kuingia ndani ya ubongo wako kujua wewe kuna nini umekika kwenye mindset yako, lakini mambo mengine unayaacha yapite. Mtu anajirekodi eti unacheka bila sababu ya msingi. Ukiulizwa kinachokuchekesha nini, utasemaje? Hamna sababu. Nyimbo sijui ya Harmonize na mambo yakiongeleka mengi, yani mengi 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 sana. Kama umeamua ku move on, wewe move on. Umedate na mtu, mmeachana, akuseme kwa uzuri, akuseme kwa ubaya, wewe akamwangalie lako jicho, mkono na shavu lako, unampotezea tu, unamuona wa nini? Yes, anakuona wa kazi gani? Lakini mtu ukishaanza kujibizana naye, sisi tunaona kama wewe bado unamkubali, yani bado unamkubali, bado unamtaka, kwa sababu ungekuwa umtaki ungejibizana naye. Si unamuona ananiongelea, kumbe ananifagilia, kumbe bado ananikubali, kumbe bado anajua mikito yangu. Lakini vile ungenyamaza, madogo madogo nini yapite kwa upendo tu, mama yangu. Kwanza nini kujizalisha zalisha mitandaoni, vitu vingine havina maana. Lakini pia ukiachana na Kajala, tuje kwenye issue pia ya mwanae Paula, kwenye ile keki ambayo alikuwa amemtumia mpenzi wake Marioo. Si vibaya, ndo mapenzi jinsi yalivyo. Maana kuna wengine hapa tuna date na wanaume mwenzangu, tuna miaka 3, hata pipi ya kifua mtu hujawahi kupewa, Mtu hata usafiri uende kwenu huko, unakaa huko Songea, Singida huko ndani ndani, mpaka ukafika kijijini kwenu umechoka huko hoi, mivumbi yani imekupiga, unafika nyumbani kwenu kope nyekundu. Mtu hata kuuliza umefika wapi, pole na safari, amna. Lakini mwenzetu kaondoka kidogo, katumiwa mpaka keki, mahaba moto moto, mahaba pambe. Lakini sasa kwenye hayo mahaba, Paula ndugu yangu, angalia na vitu vingine vya kuandika. Yaani wewe unataka kudhihirishia umma kwamba tayari umeshakuwa, chakula kimeshaiva, watu wanapakua tu wanakula. Si vizuri. Kabla hujafanya kitu unajaribu kufikiria hata familia yako watakuonaje. Mimi tu najaribu kuvuta picha, yani P Funk Majani yuko kwenye hali gani kwa wakati kama huu hapa ambao unaona drama nyingi zinaendelea kati ya ambaye alikuwa ni mzazi mwenzie pamoja na mwanae. Leeni watoto wenu vizuri jamani. Maisha ya kistaa sio kwamba unapeleka mtandaoni ndio mtu nini. Mbona kuna mastaa wengi wana watoto wao, wametulia. Mtu anafanya mambo yake kimya kimya. Sio kila mtu lazima yaone. Si kama labda Paula yeye ndo ajabu dunia nzima kufanya kutenda. Ile ni foolish age. Kila mtu anaipita, kila mtu anafanya. Lakini kwenye kufanya jaribu kujistiri wewe mwenyewe na heshima yako, kujiheshimisha, kujiheshimisha pia familia yako. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu unavifanya wewe mwenyewe unaona sawa, unaona babu wewe, kila mtu na maisha yake. Naishi ninavyotaka mimi, sicho ninavyotaka wao. Lakini ile inakuwa haileti picha nzuri, keki kama ile, yale ndio maneno ya kuyaandika hata kama umemisi. Ndio useme kabisa umemisi nini? Ah bwana wewe, punguza tu tuweke mchele. Watu hatujapenda. Yaani sio watu hatujapenda. Mimi kama mimi, keki nzuri. Ila yale maneno, yani pale lile neno la mwisho mimi ndo sijalipenda. Lakini wengine la kumisi, hiyo mbona pambe? Yaani hiyo ilivyokaa haiboi wala haikeri wala haichoshi. Ndio kwanza inakupa mshawasha, inatia mshamsha. Punguzeni jamani. Ni hivyo tu Paula. Angalieni vitu vya kufanya, angalieni vitu vya kuposti mtandaoni, la sivyo kila siku mtangangana na walimwengu. Utasema mimi watu wananifuatilia, sijui nini nini nini. Acheni drama zisizokuwa na maana. Hata kama mtu ndio unapenda kiki, kiki gani hizo? Mtu unafanya kiki zako nyingine. Mbona kwani sio jambo baya tu lazima litrend, hata mazuri pia na trend, japokuwa baya ukilifanya ndio watu litatrend, yani tutalitrendisha sana. Lakini hata mazuri pia yanatrendika. Kwa mfano mtoto wa Shilole amefaulu mtihani wake, ka trend. Watoto wa Steve Nyerere, watu wengine walikuwa hata hawajui kama na watoto wakubwa namna yule, wamefanya vizuri, wametrend, watu tumewaona hivyo. Unatafuta kiki ambazo kidogo yani zinakubalance wewe pamoja na heshima yako, lakini sio unafanya kiki ambayo inakupeleka yani pembeni moja kwa moja, si jambo zuri. Lakini ukiachana pia na Paula na Kajala, mimi nikwambie tu subscribe channel yetu, comment, like, share ili kupata mengi sana ambayo yanajiri kila siku itwayo leo. Naomba niende kwa Tunda pamoja na Whozu. Lakini sana sana hapa Tunda tumweke pembeni, hayuko sana na ule mtoto Whozu. Kuna issue ambayo tulikuwa tumeona Lola anatembelea watoto wa masta wengine kama Wakusa hivyo. Jamani, hata kama ndo malezi, kuna vile vitu vingine mtu unafanya usitake uonyeshane kama vile mnamfundisha mtoto ushangingi. Umeona? Yani lea mtoto vizuri. Kwanza sio vizuri mtoto mdogo kila siku awe yupo mitandaoni mitandaoni mitandaoni. Lola alikuwa anaonekana anamlilia mtoto mwenzake, si vibaya kwa sababu watoto ndivyo walivyo. Hata mtoto sasa hivi una mwanao unaenda naye sehemu, akikuta watoto wenzake atacheza nao, imefika muda wa kuondoka lazima atataka kulia ili abaki na nini wale wenzake ambao alikuwa nao pale, kwa sababu ndo company. Watoto kucheza mwenyewe hivi anaona kama mpweke, uende naye sehemu kakuta wenzake amecheza amefurahi, ukiondoka lazima utalia. Lakini sasa utaki kusema kwa watu, oh sijui mtoto tunaye mtoto sijui nini. Jamani, hata kama ndo utani, mnaleta utani wa ngumi. Yaani nyie mnaleta utani wa chakula kwa mtu ambaye ana njaa kali imempiga kama vile mkimbizi yuko kambini, hajapata chakula siku tatu siku nne. Angalieni na malezi. Nyinyi mnaweza mkaona jambo la kawaida sana, yaani mnalichukulia kawaida kawaida sana. Lakini sasa huku kwenye comment za walimwengu, huku kwenye masuala ya walimwengu, linapokuja kufika swala kama hili inakuwa haileti picha nzuri, kwa sababu hata uswahilini tu mtoto ujifanye una mapenzi na mtoto mwenzako, kwanza wewe utapigwa. Ile mchumba, mchumba, mchumba huyo umemuoa lini? Mchumba huyo barua imeletwa lini? Utakung'utwa wewe. Lakini watoto wenzetu kaenda vacation na mtoto wa Kusa, karudi, unaambiwa mara alikuwa Hayati, mara sijui atapelekwa kwa mtoto wa Zamaradi. Yaani kuna mazingira fulani hivi mtoto unamtengenezea kiasi kwamba hata kama anaenda shuleni, mzazi atamwambia mwanae, huko unakoenda najua unasoma na mtoto wa fulani, Ole wako umsogelee. Wana tabia mbaya kama nini wale, lakini sio jambo labda kufanya tabia mbaya ndio yani ndio ile ni vile tu nyinyi wenyewe mazingira mnaomtengenezea mtoto hamweki kwenye mazingira ya kujiheshimu. Sio vibaya, sio watoto wenzake anacheza nao, lakini angalia hata maneno jamani ya kuyaweka, angalia hata vitu pia vya kufanya kwa ule mtoto. Eti vacation watoto wagonga mpaka chairs, si mambo ya kiutu uzima hayo. Chairs kabisa, mtoto kakunja nne namna hii, mimi mwenyewe inanishinda kweli jamani, linakuwa si jambo zuri, halipendezi vile vile. Kwa hiyo mastaa, mnapokuja kulea watoto wenu, angalieni malezi ambayo mnawalea, namna gani watakuwa. Msitoke kuwapeleka kwenye makuzi ya kikikiki, makuzi ya kistastar, mtawapoteza kwenye ramani. Watakuja watapotea baadaye, unaambiwa yule amerithi tabia ya fulani, mpaka nyinyi wazazi pia mtashusha heshima yenu. Alani wasalani, kama ilivyo ada yangu, wanalitwanga nalichekecha kisha nalipepeta vile vile. Na kama nilivyokuambia kwenye pepeta leo, nataka nikazungumze na baadhi ya wenye nyumba. Jamani, mtafute kazi za kufanya, msisumbue wapangaji. Mtu unaenda kupanga nyumba, mwenye nyumba mmekubaliana vizuri tu, bwana, hapa nakupa kodi yako ya miezi 6, au sio bwana? Kodi hii hapo nge unampachika. Miezi 6 hiyo umemlipa, hata mwezi haujaisha, mwezi haujaisha, mara kafiwa, mara anaumwa, mara mtoto hana ada. Yaani wanafanya kama vile nyinyi wapangaji ndio biashara yao, nyinyi ndio vibarua vyao. Kwa mtu na unaona mwenye nyumba, nimekupa kodi hata mwezi haujaisha, leo hii unakuja kuniambia matatizo. Matatizo gani? Mimi hela, yani wenye nyumba wamefanya wapangaji kama vile hela wanataka kutingisha hivi kwenye mti. Tafuteni kazi za kufanya, muache kusumbua wapangaji wenu. Maana mtu unakaa hata kama ndio mwenye nyumba unakaa naye nyumba moja, unatafuta hata sehemu ya kushinda ili mradi usimuone machoni. Ukimtia machoni tu kosa, njaa itamuuma yeye, ataumwa yeye, asipoumwa yeye atafiwa, asipofiwa mtoto ataambiwa hana ada, ana matatizo. Punguzeni jamani, punguzeni. Na kuna wale wenye nyumba wengine, mtu anakupanga sehemu umeipenda, iko fresh vipi vipi, sawa, mnakubaliana kabisa bwana, hapa kabla hujahamia inabidi fanyiwe pa marekebisho, patengenezwe hivyo. Mtu unatoa hela unampa kwa ajili ya kuparekebisha, kwa ajili ya kutengeneza. Mnakubaliana, haya hapa baada ya siku ngapi bwana, wiki mbili patakuwa tayari unahamia. Wiki mbili hiyo inafika, hajarekebisha, hajafanya nini, unampokea simu apokei. Wewe tena utaamua kwa kuwa mimi nilipokuwa nakaa kule kodi imeisha, au nilipokuwa nakaa kuna changamoto fulani, ngoja nikahamie pale. Unahamia hivyo hivyo, unasema mwenye nyumba nitamvumilia. Umempa kodi, kwenye kodi ile kodi ndio anafanya marekebisho, marekebisho ji kama ndo nini, nyumba inanyesha mama, utapigwa na mvua mpaka ukome, jua itakuwakia mpaka ukome. Kama ndo nini, punguzeni jamani, tafuteni kazi za kufanya. Wapangaji kama vile ndo vibarua wenu. Mwenye yani wenye nyumba siku hizo wamekuwa kausha damu. Mwenye nyumba, mtu unakaa kwenye nyumba hata upumui, ukimwona unasema mtume balaa la mji ili hapo limefika. Popo, hata kama ndo unakaa mbali naye, ukiona tu simu inaita unajua kumekucha na makucha yake, kila mwenye njaa ashike jembe akalime, hapa hela inahitajika. Mtu unajikuta wewe kodi yako ya miezi 6 180,000, lakini ndani ya miezi 6 hiyo umelipa hata 300,000. Tutakatana kwenye mwezi huo unaokuja. Mwezi unaokuja upi? Pambana na hali yako. Ina maana kwa mfano sasa na mimi ndo niseme sina hela. Alafu sasa walivyokuwa na ujinga fulani hivi, wao unawasaidia. Kwama wewe kodi, mwambie bwana mimi leo kodi sina. Na nivumilie siku mbili tatu, anakufukuza. Mimi hii nyumba sikujenga sijui na makaratasi, hujui bei ya tofali, hata senti inanunuliwa shilingi ngapi? Inakuwa nongwa. Kama nyinyi tunavyovumilia jamani, mnakuja kutufuatafuata, tumewapa kodi zenu, mnataka na nyingine za ziada tunawakopesha. Na sisi tukikwama kodi, mtuko yani mtuvumilie hivyo hivyo. Unakuta sometimes mtu unakaa kwenye nyumba, mwenye nyumba mnakaa nyumba moja, kisa yeye ndo mwenye nyumba, halipi maji, halipi umeme. Mwenye nyumba anaita, mwenye nyumba na rice cooker, ana friji, anauza maskilimu, mabarafu, umeme mnamjazia nyie. Mwenye nyumba na takataka zote anatumia yeye. Mwenye nyumba anajaza ndoo jaba 10 za lita 20 20, jaba moja inaingia ndoo 10 za ndoo 10 za lita 20, jaba moja anajaza mijaba 10. Wewe unashangaa, mimi hapa nalipa ila umeme 5,000. Ukiangalia hata pasi similiki, unawasha tatu tata unaondoka. Ndio vile tunaamua tunakomesha, naenda kununua pasi makusudi naiacha ndani naiwasha siku nzima ifanye kazi hiyo pasi, ili mradi tu umeme uende. Mtu maji mwenye nyumba hali, yani achangii. Ukiuliza mwenye nyumba kama huwezi ama, acheni gubu, acheni maneno, maana wengine mpaka wanakulimit. Hii nyumba wageni mwisho wawili, akija watatu utajua mwenyewe mali watu unampelekea wapi, mtanijazia choo changu.
Hii nyumba sijui ni nini, yani vishati fulani hivi vya ajabu ajabu ambavyo havipo katika maisha halisi ya binadamu. Punguzeni, kuweni na roho za utu. Unavyojua kula ujue na wewe utaliwa. Unavyoenda kukopa kwa mpangaji wako, siku akiwa hana, mvumilie. Upo hapo, ndio habari ya mjini hiyo. So wewe unakaza kuchukua vya wenzako, unawakausha damu, unawakausha zazi, wewe kwako hutaki. Punguzeni. Na ukiona unakaa nyumba moja na wapangaji wako, mjue kuchanga hela za maji na umeme. Watu wanawachoka, mnawakausha damu. Maana mtu unaenda kukaa nyumba, unahamia, una mwili wako mpaka unaondoka kwenye ile nyumba mama, yani umekonda kama vile umekaukiwa maji. Punguzeni jamani, wala si jambo zuri, wala pia halipendezi vile vile. Mimi nikwambie tu mambo ni mengi sana. Hii hapa ni Shombo ya Koko, na hii pia ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi. Tukutane tena wakati ujao kwenye Shombo ya Koko. Jina langu ni Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fulimu Fulimu, Roho ya Mungu, Mpambe wa Yesu Kristo. Ukipenda niite ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegoduka tele, niko kama sahani ya udongo. Napasuka na mambo yangu, nazeeka na mambo yangu. Nyuma kamera ni Kisingo. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.